Walam yakun Abul Ali au kana yaqulu litalamidhihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika Suwaru min Hayati Tabiina, na leo tuko kwenye ukurasa wa 451. Na kitabu hiki kinatarajia kumalizika katika ukurasa wa 502. Hii ni 451. Kwa hivyo zilizobaki ndio hizo ukurasa 51 Inshallah. Wakana yaqulu litalamidhihi, na alikuwa akisema kuambia wanafunzi wake, i'malu bitaati, fanyeni katika kumtii Mwenyezi Mungu, wa aqbilu ala almutiina litaatihim, wa aqbilu ala almutiina bitaatihim, na waelekeeni wenye kutii kwa sababu ya utii wao. Wa aqbilu ala almutiina litaatihim, na waelekeeni wale wenye kutii kwa utii wao. Yani ikiwa mtu anamtii Mwenyezi Mungu basi na wewe ukamtii yeye, lakini kama anamuasi Mwenyezi Mungu usimtii. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, haifai kumtii kiumbe pale ambapo kiumbe huyo au kumtii huko kutamuudhi, kutamuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akiwa yeye anamtii Mungu basi wewe utamtii, hajamtii Mungu usimtii. Ndio taa hiyo. Wajtanibu al-ma'si, haya ni maneno yake, nasaha anazitoa kama mawaidha anawapa wanafunzi wake. Nasema wajtanibu al-ma'siyata, najiepusheni na maasi. Waadu al-usata limaasiyati, na wachukieni wanaoasi kwa sababu ya yale ya maasi yao, si kwa sababu wao kama wao, kwa sababu ya yale maasi. Wakiacha yale basi mtarudi kuwapenda, wakiyafanya yale hamwapendi kwa sababu ya yale maasi. Alisema mwanafalsafa mmoja, anayenipenda bila sababu mimi namuogopa. Anayenipenda bila ya sababu mimi namuogopa. Kwa sababu sijui ananipenda kwa sababu gani. Pengine sababu anayonipendea ni mbaya, mimi sijui. Anayonipenda bila sababu mimi namuogopa, na anayenichukia kwa sababu mimi nampenda. Maneno magumu sana kuyasema mtu hayo. Anayenipenda bila ya sababu mimi namuogopa, na anayenichukia kwa sababu maalum mimi nampenda. Huyu anayenichukia kwa sababu maalum, ikiwa ile sababu anayonichukia ni ya msingi, nikijua mimi nitajirekebisha. Na kama nikijua si ya msingi, nitajua nimrekebishe yeye vipi, kumwambia unanichukia kwa hili wala hakukuwa na sababu yoyote. Maanake ipo sehemu ya kuzungumza na kuelewana. Lakini anayekupenda bila sababu anaweza kukuchukia bila sababu hivyo hivyo. Hujui hata nakupenda kwa sababu gani. Sheikh Msaba, mimi nikikuona nakupenda tu, unanipenda vipi? Mimi mwanamume mwenzio unanipendaje? Na kama wewe ni mwanamke unanipenda vipi? Lazima nijue sababu ya kunipenda. Anayenipenda bila sababu namuogopa, na anayenichukia kwa sababu maalum mimi simuogopi, kwa sababu nitamtafuta nimuulize kwa sababu gani unanichukia. Akieleza sababu ile, kama kweli ninayo na inasababisha kuchukiwa na watu, nitaiacha ili nisichukiwe. Na kama sina lile au sina kuchukiwa, nitamwambia unanichukia bure, hii si sababu ya kumchukia mtu. Kwa hivyo mnapo mahala pa kuzungumza. Kiasema haya, wao watu wa kamera wanapenda kweli kukata vipande hivi, havimo ndani ya darasa by the way tu. Utaona sasa hivi kisharushwa kipande hicho cha kwamba anayenipenda bila sababu namuogopa, na anayechukia kwa sababu mimi simuogopi. Yupo wa kurusha vipande hivi. Si wewe Dachi utavitoa japo kwa sauti. Twendeni bwana. Thumma kilu amra al-usati, kisha liwakilisheni au litegemezeni jambo la wenye kuasi ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Kilu ndio ile wakilu, taukile, litegemezeni kwa Mwenyezi Mungu. Semeni kwamba hii tunamwachia Mungu, hawa inshallah wataongoka, hawakuongoka kia atawaamulia yeye nani? Mwenyezi Mungu atakayewahukumu. Fa inshaa adhabahum wa inshaa ghafara lahum, Akitaka atawadhibu na akitaka atawasamehe, yeye ndio mwenye kujua hilo jambo. Wewe huwezi kumhukumu mtu, utasema unakosea, unaofanya sivyo, lakini mwisho wa yote hukumu ataitoa nani? Ataitoa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna baadhi ya watu tunafanya makosa ya kujipa nafasi ya kuwahukumu watu wengine. Mchukie mtu anayefanya makosa na nini, lakini kumhukumu huwezi wewe. Na akifanya hizi kesi za kiduniani atapelekwa kwenye mashtaka, atahukumiwa, lakini kwa hukumu hasa ya kidini huwezi kuitoa. Atakayetoa ni nani? Mwenyewe Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hilo anatoa nasaha. Wa idha sami'tum ar-rajula yarfa'u min sha'ni nafsihi fayaqulu, na mtakapomsikia mtu ananyanyua jambo la nafsi yake, yani anajitukuza mwenyewe, anajipa vyeo mwenyewe, basi fayaqulu, akasema innani uhibbu fillahi wa akrahu fillahi, mimi ninapenda kwa ajili ya Allah na nachukia kwa ajili ya Allah. Wa ufadhilu kadha mardhatan lillahi, na napenda jambo fulani kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wa u'ridu an kadha, na napuuza jambo fulani khaufa min Allahi, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Fala ta'taddu bihi, msimzingatie mtu huyu, kwa sababu ye mwenyewe ndo anayejipa sifa. Akishaanza kujisifu ye mwenyewe mtu, basi msimzingatie, amchukulieni kwamba naye yupo duniani, lakini msimtie maanani sana mtu ambaye anajipa mwenyewe nini sifa. Anasema mimi nafanya hivi kwa sababu ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, sifanyi hivi kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu. Anajipa ule ucha Mungu, anaueleza yeye mwenyewe kama ndo yeye ndo akapewa ule ucha Mungu, anajisifu mwenyewe. Huyu msimzingatie, mwacheni kama alivyo. Narudia maneno haya. Wa idha sami'tum ar-rajula, mkimsikia mtu yarfa'u min sha'ni nafsihi, ananyanyua jambo la nafsi yake, anajipa mwenyewe cheo, anajitangazia sifa zake na ukubwa wake katika mambo ya dini. Fayaqulu, anasema innani uhibbu fillahi, mimi napenda mambo kwa ajili ya Allah, wa akrahu fillahi, na nachukia mambo kwa ajili ya Allah, wa ufaddilu kadha mardhatan lillah, na napenda jambo kadhaa kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, wa uridu an kadha, na napuuza jambo kadhaa khaufa min Allah, kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Fala ta'taddu bihi, msimzingatie huyo, mwacheni kama alivyo. Maana anajichambua mwenyewe alafu anajipa nafasi mambo haya. Watu waseme fulani mcha Mungu, waseme fulani hodari katika mambo ya dini, lakini usianze kukaa mimi mcha Mungu bwana, mimi hodari katika mambo ya dini. Hiyo usifanye. Tumeelewana vizuri hapo? Maneno mazuri sana anatoa haya ya nasaha, Usijisifu mwenyewe, ngoja kusifiwa. Kwenye siasa hatufanyi hivyo. Kwenye siasa ukifanya mazuri jisifu mwenyewe, lakini kwenye dini usijisifu mwenyewe. Na katika siasa ukiona husifiwi, tafuta watu hasa walipe wa kusifu. Maana hizi siasa si kuharibiana. Unaweza kuwa unafanya mazuri alafu mtu anakuja maksudi anakuharibia ili usitakiwe. Kwa hivyo ni vita vile, zile sifa pale ni sehemu ya mapambano. Kwa hivyo jisifu mwenyewe, mmefanya hili, mmefanya hili, si mmeona? Na waambie watu wakusifu kwa mashairi na nini, wakupongeze, ndio siasa. Lakini kwenye dini kwenye dini wache watu waone wenyewe. Kwa sababu huko tunategemea thawabu, hatutegemei kuungwa mkono. Kule kwenye siasa tunategemea kuungwa mkono. Kwa hivyo lazima kule ujisemee. Ndio yule aliyesema Mswahili, ukifuga mbwa kama habweki bweka wewe. Kwa sababu unafuga mbwa ili atishe watu. Sasa mbwa wako habweki, basi anza wewe mwenyewe usiku wuu, wuu, wuu. Ili watu wajue humo ndani mna nini? Mna mbwa. Ukiona mbwa wako habweki, bweka mwenyewe. Lakini ndio kwenye siasa, ukiona wale wanaokuchagua na hawakusifu, anza kujisifu mwenyewe. Nyinyi mmelala, hamuoni haya mambo tunayofanya? Semeni, semeni, waambieni watu. Ndio siasa inavyotaka. Wala hawakosei wanasiasa, wanafanya sawa sawa. Hivyo ndio inavyotakiwa, kwa sababu anayekupinga anakuja kukuponda asema hajafanya lolote. Lakini kwenye dini usikae ukasema mimi darasa yangu hivi, mimi shaka hivi, mimi ucha Mungu wangu hivi. Huko utakiwa. Kule kwenye siasa kwa wako wanaopenda kujisifu bila kufanya wapo, lakini vile vile ufahamu na kuna watu wanaponda mambo ambayo yamefanywa kweli. Sote mbili zipo, sichukua tu wanapenda kujisifu kwa kutokuyafanya, wengine yamefanyika alafu wanakuja kusema hamna lolote. Pia wapo hao. Ndio siasa ilivyo. Sasa akijisifu ajisifu kwa aliyoyafanya, na yule anayekuja kuponda aponde yale ambayo kweli anastahili kupondwa, sio kwa chuki zake tu na kwa sababu anaitaka nafasi anaponda mambo yanafanyika. Kule kuna mapambano mengine, na mimi nimeshaingia, najua bahari ile namna kuiogelea. Twendeni hii bahari nyingine na ile bahari. Haya bwana.
Walam yakun Abul Aliyati aliman amilan fahasbu, na hakuwa huyu Abul Aliya kwamba ni mwanachuoni tena mtendaji basi tu, ikawa ndo hapo kaishia hapo hapo, ni mwanachuoni mtendaji. Mwanachuoni mtendaji maanake ni mtu aliyesoma alafu ile elimu yake anaifanyia kazi. Hakuwa hivyo tu, wala waidha murshidan faqat, wala hakuwa mtoa mawaidha mwenye kuongoza tu, anatoa mawaidha na kuongoza watu, fanyeni hili fanyeni hili, hapana. Wa inama kana mujahidan aidan, lakini pia alikuwa mpambanaji katika vita, kwenye jihadi anakwenda. Na si mara nyingi kumkuta mtu ana sifa hizi zikakaa kwa pamoja. Wanachuoni wengi wanakuwa si mashujaa, wanachuoni wengi wanakuwa si mashujaa, na si wanachuoni tu, wasemaji wazuri wengi wanakuwa hawawezi kupigana, si wote, wengi. Sisi wengine udogoni tuna rekodi za kupigana na kuweka makovu na nini lakini wasemaji wazuri wengi wanakuwa hapa tu. Mkifika kwenye mambo yamedhihiri, kweli umedhihiri, uongo umejitenga, anakimbia maneno mengi. Na umo mabarazani mumo, ukitaka kuchunguza vijiweni unamuona ana tantarira nyingi, basi akisikia pa kisha kimbia mbio, bomu hilo huyo kwanza kutoroka, tantarira, tarumbeta nyingi sana. Sababu mara nyingi wasemaji sana wanakuwa si watu mashujaa mara nyingi, na mashujaa wa kweli mara nyingi wanakuwa si wasemaji. Hata wanyama wenye kelele sana hawawi wakali kuliko wale waliokuwa kimya, mara nyingi, si mara zote. Sasa nyoka yuko kimya, lakini ndio mwenye athari zaidi. Mamba vile vile hana kelele, lakini ana athari. Simba ana yote mawili, kuna wakati anakuwa kimya na kuna wakati anafanya zogo, na yote anayaweza. Kwa hivyo tusogee. Fakana, basi alikuwa yakdhi qadran min waqtihi, anatumia kiwango cha wakati wake fi mayadini aljihadi, katika nyanja za jihadi, mahal mujahidina, pamoja na wapambanaji wengine, au murabitan, au mwenye kulinda, ala thughuri, kwenye mipaka la adai ya maadui, mahal murabitina, pamoja na wale wenye kulinda, au pia tunatumia kufanya doria, au murabitan, au mfanya doria, ala thughuri la adai, kwenye mipaka ya maadui, maakla almurabitina, pamoja na wenye kufanya doria, yani wanaozunguka kukesha usiku kucha kuona maadui hawapenyi kuja katika nini, katika nchi za Kiislamu. Akiyafanya na wanachuoni wake wote, lakini alikuwa pia akifanya kazi hizi za kijeshi na ucha Mungu wake wote, lakini alikuwa akifanya na hizi kazi za kinini, za kijeshi. Haya, walaqad athara, na alipenda zaidi, an yusharriqa fi jihadi wa an yughariba, ende mashariki katika jihadi yake na ende magharibi. Yusharriqa wa an yughariba, ende mashariki au ende magharibi, Yani anakwenda mbali katika mambo ya jihadi, anachagua kwenda sehemu za mbali, mashariki au magharibi. Yusharriqa au yughariba, bitashdidi rai, manake ende mashariki au ende magharibi. Faharaba Ruma, basi alipigana na Wataliana fi biladi ashami, katika miji ya Sham. Arum ni wa Roma, Roman Empire ndo utawala wa Kitaliana wa zamani, na huo mji wa Rome uko Italy, ingawa Wataliana sasa hivi hawapendi kuitwa Warumi kwa sababu inaonekana dola ya Kirumi ilikuwa ni ya Wataliana, lakini zaidi watu wenye asili ya huo mji wa Roma. Sasa Italy ni kubwa, ina miji mengine. Kwa hivyo ukisema Warumi kama unalisemea kabila moja tulilotawala. Kwa hivyo napenda waseme sasa hivi ni Wataliana, Na hawa ndo mpaka walokuja kuanzisha Roman Empire, na hata hii Roman Catholic, Wakatoliki wana athari ya Kirumi hiyo hiyo. Wenyewe mpaka leo bado wanajiita Roman Catholic. Kuna mambo chungu zimo humo ndani. Ni kama vile Waarabu wote kuwaita Makuraishi, hawawezi kukubali. Ingawa Makuraishi ndio waliokuwa ndo kabila la Mtume sallam, ndio walompiga vita mwanzo Mtume sallam, si Waarabu wote Makuraishi. Kuna sura maalum liilafi Quraishin rihlata shitai ilafihim rihlata shitai wasaif. Hawa ni Makuraishi, si Waarabu wote. Sasa Waarabu wote kuita Makuraishi hawezi kukubali. Kwa hivyo na Wataliana wote kuita Roman hawezi kukubali wote kuitwa Roman, ingawa kuna historia kubwa ya Roman Empire na Roman Catholic na mambo mengine. Haya, kwa hivyo alipigana na Rome. Tena kwa Sham. Sham ni neno pana zaidi, linakusanya nchi za Syria, Jordan, Israel, Lebanon, zote zilikuwa sehemu ya nini hiyo? Ya Sham wakati huo. Baadaye zimegawika gawika zikawa nchi mbalimbali. Zote zamani zilikuwa katika dola moja ya Sham, lakini zaidi Syria ndio inajulikana kwa jina la nini?
La Sham, ndio kubwa kuliko zote hizo, Damascus na wapi. Na mpaka leo kuna athari kule za Warumi na kuna Waarabu wengine wa Kristo. Tena juzi juzi nimekutana naye mmoja, kaja hapa, ni daktari Mwarabu, tukakutana naye tukazungumza nini. Sasa mimi mwanzo, mimi Mwarabu yoyote akizungumza Kiarabu naanza na Uislamu. Tena kama si Muislamu ataniambia yeye, lakini mimi nachukulia kuwa ni Muislamu. Basi nikazungumza naye kama Muislamu, akamwambia mimi si Muislamu, kwa Kiarabu nazungumza. Mimi si Muislamu, mimi ni Mkatoliki. Na Mwarabu wa Syria yuko hapa, amekuja hapa kwa project maalum, anazungumza Kiarabu vizuri tu, lakini ni Msyria na si Muislamu, ni Mkristo. Kuna mambo kisaikolojia unatakiwa uyaanze hivi. Wewe ukimwona Mwarabu yote chukulia kuwa ni Muislamu, alafu akwambie yeye kuwa mimi si Muislamu, kwa sababu ni afadhali ukosee kumdhania Muislamu alafu aseme mimi si Muislamu kuliko kumkosea ukadhania si Muislamu kumbe ni Muislamu. Unawajua Waislamu walivyo, ukamwambia ya kafir ya Masihi, anaweza akakuua. Mimi kafiri, mimi Mkristo eh? Lakini yule Mkristo akiambiwa ya Muslim, asema atasikitika tu, kwa sababu wao ni kidogo kule Arabuni. Kwa hivyo mtu kudhani kuwa Mwarabu ni Muislamu si kosa, kwa sababu wao ni kidogo. Kwa hivyo utajitetea kwa sababu mimi Waarabu wengi najua ni Waislamu, kadhani ni Muislamu, basi inakuwa ni rahisi. Kama kumkuta mzungu usimdhanie Muislamu, ni afadhali kumdhania kuwa ni Mkristo alafu yeye ajitetea sema lakini mimi Muislamu. Sijui tumefahamiana? Kuna mambo ya kifalsafa bora uyakosee alafu urekebishwe kuliko kuyasema sawa sawa, ukitokea kumbe ulivyodhaniwa sawa sawa kumbe ni makosa, linakuwa tatizo kubwa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Ukimwona mtu kakaa haeleweki, si mwanamke si mwanamume, bora chukulia kuwa ni mwanamume. Ambia mimi si mwanamume, mwanamke, sema si tatizo. Lakini uje uchukulie ni mwanamke alafu kawa mwanamume, bwana wewe namna gani? Bwana mimi mwanamume, anaweza kukupiga. Kwa sababu mwanamume anaona akiitwa mwanamke katukanwa sana. Lakini mwanamke akiona kuwa kaitwa mwanamume haoni kama katukanwa sana. Ni kosa dogo tu. Tena baadhi ya wanawake wanaona raha, sasa mimi kidume bwana, anajikaza sasa mimi kidume. Lakini mwanamume anasema mimi kijike. Hii haiji. Tumeelewana? Kosa takatifu linaitwa kosa takatifu. Fanya kosa takatifu. Nikafanya kosa takatifu la kumdhani Muislamu, kumbe si Muislamu, ni Mkristo. Na nimefurahi kufanya kosa lile takatifu. Haya, kama haraba al-fursa, kama alipopigana na Wairani wa mwanzo. Wafursi ni wale Wairani wa mwanzo waliokuwa wakiabudu moto. Persians, eh? Sasa bahati nzuri Uislamu Irani imekuwa Waislamu wengi sana, asilimia kubwa sana. Wako asilimia ndogo ya Wairani ambao ni Wakristo, na wako asilimia ndogo ndani ya Irani ambao ni Mayahudi. Imo asilimia ndogo sana, lakini Mayahudi wamehamia miaka mingi kule, wako wana haki zao. Tabu sana. Lakini asilimia kubwa ya Waislamu wa Irani ni Waislamu, na asilimia kubwa ni Shia. Lakini pia kuna asilimia ya Sunni ipo ndani ya Irani, ndio asili za kina Zamakhshari, Abdurrahman Zamakhshari Irani huko na wengineo, Hata Ghazali inaaminika naye kuna sehemu inamhusu huko, na wako Sunni si wengi, lakini wengi ni Shia. Kwa hivyo Irani ya mwanzo ilikuwa na watu wanaoabudu moto, ndio tunaizungumza, Sio Irani hii kama ilivyo sasa. Haya, wa fi biladi ma waraa nahri, na katika miji ambayo iko nyuma ya mto, min albiladi alwaqi'ati, chini kasema waraa nahri Jaihun wa hiya min akhsabi biladi dunya. Ndio hizo zinakuwa ni sehemu za Tajikistani, Kazakhstani, Uzbekistani, Turkmenistani, zinakwenda upande wa Urusi. Zilikuwa katika jamhuri za Kisoviet za Urusi, sasa hivi zimejitoa, zinajitegemea zenyewe, ambako nako wakati Warusi wamezitawala, yani zilikuwa pamoja na United ile USSR, Soviet Union, zilikuwa katika Soviet Union, ilikuwa hata haijulikani kama zile ni nchi za Waislamu, walikandamizwa kwa kweli. Lakini baadaye wamekuja wameibuka baada ya kupata nchi zao, imeonekana kuwa Waislamu ndio wengi. Wakati wa Joseph Stalin alipiga marufuku mpaka misikiti. Misikiti akaifanya magodown ya pamba. Sema hakuna kusali. Weka pamba humo ndani, weka kahawa, weka nini, mazao tu. Magodown akaifanya misikiti. Kitu kilichokuja kuokoa sana ni mazawia ya tarika. Wale watu wa tarika zile, Naqshbandia, Kadiria, sijui nani, wale walikuwa na mazawia yao. Akawatuma wapelelezi kwenda kuchunguza, wakaona wana dhikri. Na kunini, akasema wale wanacheza ngoma tu, wacheni, zile ni klabu za burudani.
Hawaabudu wale, hakuna ibada kule. Hajakosea sana, walikuwa wanacheza ngoma kweli, lakini ngoma za kidini. Matokeo yake baada ya kuondoka madarakani na uhuru wa kuabudu ukaja, hasa wakati wa Mikhail Gorbachev, wenyewe wanamuita Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev alipokuja huyo akawaruhusu watu wafanye ibada. Sasa wale watu wa Zawiani wakawa wanajiona wako kwenye ngoma, hawajui kitu gani. Watu wa dawa walipokwenda wakawaamsha, wakamwambia nyinyi ni Waislamu, nyinyi ni Waislamu. Hii ilikuwa ni sehemu tu ya mambo yenu, kuna misikiti mmerudishiwa, mkaanze kusali. Wakabidi wafundishwe kusali. Sasa wanamjua Abdul Qadir tu shelillah lakini imesaidia, Uislamu umefufuka tena upya kupitia tarika. Na ndio maana mimi sipendi sana kuwa na misimamo mikali katika Uislamu kwa kila jambo, sababu haya makundi, kila kundi lina faida, lina faida. Yale utapiga kelele wewe utasema dhikri hazina maana hizi na nini, lakini kuna sehemu unakuja kukuta zinauokoa Uislamu. Kwa hivyo mengine tuende nayo taratibu taratibu, tuelewane. Tumefahamiana eh? Haya, kwa hivyo ndio miji hiyo ya nyuma ya mto eh? Wakana awwala man rafa'a al-adhana fi tilka diyari, na akawa ndo mwanzo kunyanyua adhana katika miji ile. Yeye ndo mwanzo kunyanyua adhana katika miji ile, ikawa adhana inasikika. Walamma nashiba alqitalu, na vilipopamba moto vita baina Ali wa Muawiya radhiallahu anhuma, baina Ali na Muawiya, kama anavyoweka msimamo wa Kisunni, Mungu awe radhi wote wawili. Sunni wanaamini kuwa Muawiya ni sahaba na Ali bin Abi Talib ni sahaba, ingawa Ali ana daraja kubwa kuliko Muawiya. Mtazamo wa Shia uko tofauti kidogo eh? Na mtazamo wa Ibadhi unaweka alama ya kujiuliza kwa Muawiya, sio kwa Ali. Kwa kifupi, Waislamu wote wanakubaliana kuwa Ali bin Abi Talib ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni wa daraja la juu, hiyo haina shaka. Wanatofautiana kuhusu huyu Muawiya na misimamo yake. Basi palitokea vita baina hawa wawili. Kana li Abil Aliyati minhu mawqifun, alikuwa Abul Aliya katika jambo hilo ana msimamo wake. Hadathana anhu, alitusimulia yeye kuhusu msimamo huo. Faqala, akasema, lamma waqa'a ma waqa'a, yalipotokea yaliyotokea, baina Ali wa Muawiya, kuntu, nilikuwa mumtalian hayawiyatan, nimejaa uhai wa nashatan, na ukakamavu, nimejaa uhai na ukakamavu, yani nilikuwa mtu mzima, mtu niko tayari kwa lolote. Wakana alqitalu, na ilikuwa vita ahaba ilayya, vinapendeza zaidi kwangu, min alma'i albaridi, kuliko maji ya baridi, fi yawmi alqa'idhi, katika siku ya joto kali. Waarabu wanalijua joto, wakwambia joto kali na maji wanavyohitaji. Maanake maji baridi siku ya joto kali yanatuliza joto la ndani na joto la nje. Akasema nilikuwa na hamu ya kupigana kuliko mtu anapokuwa na hamu ya maji siku ya joto kali. Fatajahastu, nikajiandaa bijihazi, kwa maandalizi. Thumma ataitum, kisha nikawaendea. Fa idha bi amama safaini, nikajikuta mimi niko mbele ya safu mbili. Ma yudra, haijulikani, tarafahuma, ncha zake ziko wapi, watu wengi kweli kweli. Idha kathura haulai, idha kabbara haulai kabbara haulai, wakipiga hawa takbira na hawa wanapiga takbira, huku linatoka takbira na huku linatoka takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa idha halala haulai, na wakisema hawa la ilaha illa Allah, halala haulai, na usema la ilaha illa Allah, la ilaha. Sasa kote kote kunatoka maneno yale yale namna moja. Chini kasema halala qala la ilaha illa Allah eh? Wale watu wa mji mkongwe wanakumbuka kulikuwa kuna mzee mmoja zamani hapa akiuza bajia, halala bajia za Ulaya. Rasta sika unamkumbuka halala wewe Ahmad unamkumbuka vizuri sana eh? Akikaa wapi hapa maeneo hapa huku, lakini akizunguka Baraste au mjini muhimu, lakini alikuwa akizunguka anauza bajia huko, halala bajia. Hadhrami yule, Hadhrami mchiri yule, au sio? Zamani sisi wadogo tulikuwa tunamsikia tunanunua kwake eh? Mwenyewe anaziita bajia za Ulaya. Ulaya kuna bajia, bajia hapa hapa hizi ndio wenyewe Wahindi, lakini ndio wanataka tu watu wazipende bajia za Ulaya, bajia za Ulaya.
Ndio ile halala eh? Lakini hapa halala manake halala bitashdidi illami manake kasema la ilaha illallah. Farajatu ila nafsi, asema nikairejea nafsi yangu, wa qultu, nikasema ayul fariqaini, kundi lipi katika makundi mawili, auduhu kafiran, nilihesabu kwa kafiri, wa ahmilu alaina, nilishambulie. Maana kundi la Muawiya linasema Allahu akbar na kundi la Ali linasema Allahu akbar. Kundi la Ali linasema la ilaha illallah na kundi la Muawiya linasema la ilaha illallah. Unaona mashaka yetu sisi Waislamu, mashaka yetu sisi Waislamu tunayo yale mambo ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, halafu kwa vielelezo vile vile vya dini ile ile mnapigana. Huyu anamuita mwenzake kafiri na huyu anamuita mwenzake kafiri, alafu anajiona Muislamu yeye tu. Hili ni tatizo, na ilitakiwa katika historia tukisoma tatizo kama hili sisi tujipange kuepuka lisijirudie. Lakini leo unaweza kumkuta mtu ananitamie kafiri. Hii kazi yote tunayofanya kufundisha, kuna watu mimi wananiita kafiri kwa taarifa yenu. Hii kazi yote kupiga kelele na kuonekana kwenye makamera na tetea Uislamu, sema lile kafiri kubwa lile limehama chama chetu kafiri. Yaani kuhama chama ni kurtadi yani. Ukihama chama maana umertadi. Hii imeandikwa wapi kwamba ukihama chama unartadi? Hakuna mahali popote katika dini. Lakini mawazo ya kuna wengine wanayakuza kwa faida yao wenyewe. Yako kuitana makafiri, au kuna mtu anaoita mashia makafiri. Halafu na yule kafiri mwenyewe tumuite vipi? Sema sisi na Shia tukubaliani kwenye 1, 2, 3, 4. Basi finish. Lakini unamtoaje kwenye Uislamu? Mwingine anasema Bohora kafiri, kakwambia nani Bohora kafiri? Sema yale mnaotofautiana. Lakini usifike mahala ukaanza kumtia mwenzako kwenye nini? Kwenye ukafiri. Wamekuja hawa wengine sasa hivi masoksi wanasema kilabu nari, sisi sote mbwa motoni. Wao peke yao ndo mbwa peponi. Kwa peponi kule kutaingia mbwa wanabweka pumbavu yao eh? Sasa haya mambo ya ajabu ajabu, lakini tunayo ndani ya historia sisi wenyewe. Kwa hivyo inakuwa kama wanapata nguvu kwa kutazama ile historia. Historia faida yake sio kuiga tu kila kitu, kutazama wapi tulikosea, halafu turekebishe tunakokwenda, na wapi tulipatia, tukamate vizuri, tusonge mbele, sio tunarudi nyuma kwenye makosa ambayo yalishafanyika. Hilo silo, na hayo ni mashaka makubwa sana tunayo. Tupambane tu ndio hivyo. Sasa mimi ukiniita kafiri, mimi sikuiti kafiri. Madhali Muislamu mwenzangu, utakwambia Muislamu mwenzangu unakosea. Mimi sikurudishi kile unachokisema wewe kwamba kanitamia kafiri, afu mimi nikakuita wewe kafiri, maana yake sasa tutawapa nguvu maadui. Mimi nitakwambia wewe Muislamu mwenzangu, lakini unakosea kuniita kafiri. Basi ndo nitakachokwambia. Tumefahamiana? Haya. Basi wa ayuhuma a'uduhu mu'minan wa ujahidu ma'ahu. Na yupi ni muhesabu kuwa ni Muislamu ili nipambane pamoja naye. Thumma taraktuhuma, kisha nikayaacha makundi yote mawili, wansaraftu, nikaondoka. Na nafikiri na mimi ningekuwepo ningefanya hivyo. Kama mimi ndo ningekuwepo katika tukio hili kwa akili hii ningefanya hivyo na mimi. Nisingeingia kokote. Kwa sababu ule ni ugomvi wa ndugu. Ukiingia upande wote umekosea, bora utafute suluhisho. Waqad dhalla Abul Aliya, na aliendelea Abul Aliya tawala hayati, urefu wa uhai wake wote, aswana asifa, mwenye huzuni, mwenye masikitiko. Mwenye huzuni, mwenye masikitiko eh? Aswana ay hazina ne. Kuna sehemu Misri inaitwa nini? Inafanana jina lake na hii Aswan. Nafikiri inaitwa hivyo Aswan eh? Ni sehemu katika Misri eh? Lakini Aswan manake mwenye huzuni, asifa mwenye masikitiko. Li'annahu, kwa sababu yeye lam yahdha, hakubahatika biliqa'i rasuli, kukutana na mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Anasikitika kwamba kama angepata fursa ya kukutana na mtume, lakini ndo kaja akapatikana baada ya kufa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana basi wakana yuhawilu, na alikuwa anajaribu an yuawidha an dhalika, kulibadilisha hilo bitaqarrubi, kujisogeza min kirami sahaba, kwa wale watukufu masahaba, waheshimiwa masahaba, alladhina ambao tawathakat silatuhum, imekuwa imara mawasiliano yao bi Muhammadin rasulillahi, na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila akijua kwa masahaba huyu kakaa na mtume sana na alikuwa karibu sana na mtume, basi naye anamsogelea karibu sana ili apate yale marupurupu yanayotoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kakosa kuwa sahaba, basi amekuwa katika matabina, lakini anajaribu sana kujisogeza na watu ambao wamekaa karibu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana yuthiruhum, akawa anawapenda, wa yuhibbuhum, anawapenda zaidi na kuwapenda. Wakanu yuthirunahu wa yufadhilu, na wao walikuwa wakimpenda zaidi na kumuona bora kwa vile anapojisogeza kwao.
Wa min ayati dhalika, na katika alama za mambo hayo. Ayati, unaona hapa neno ayati kalitumia kwa maana ya alama, na tumesema ayati pia inakuja kwa maana nini? Alama, eh? Yani wa min alamati, na katika alama dhalika, jambo hilo, anna Anas, kwamba Anas bin Malik radhiallahu anhu, ambaye tushazisema habari zake humu katika kitabu kile cha Suwaru min Hayati Sahaba, khadima Rasulillah, aliyekuwa mhudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameishi umri mrefu. Ahada lahu tufahatan kanat fi yadi, alimzawadia apple ambayo ilikuwa mkononi mwake. Tufaha kwa Kiarabu ni apple, ni tufaha, lakini tufaha ni apple. Hata ya matofaa mengine ni ma apple, lakini hajafikia tu daraja zile apple zingine. Na sisi tumeita matofaa tufaha, eh? Akamzawadia apple, hilo ni tunda, eh? Kanat fi yadi, ilikuwa nalo mkononi. Fa akhadhaha minhu, akalipokea kwake. Wajaala yuqabbiluha, akawa analibusu lile apple, analibusu. Wayaqulu, na kusema, tufahatun, ni tufaha, masatha yadun, limeguswa na mkono, masat, uliogusa, yada rasulillahi, mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasi anampa huyo Abul Ali ya tufaa au maana apple, basi yeye analibusu lile apple kwa sababu limetoka kwenye mkono wa Anas, ambaye mkono wa Anas ulipeana mkono na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nimekukwambieni mambo ya kutukuza haya yapo katika Uislamu, lakini wanazuoni wengi wanayakataza kwa sababu binadamu hana kipimo, anakwenda mwisho mpaka ataabudu watu. Kwa hivyo sasa kutukuza sana kunaweza kupelekea mtu akafanyaje, akamwabudu mtu. Lakini kubusiwa mikono mashehe, wanazuoni, masharifu ipo katika dini, lakini wanazuoni wengi wanaikataza kwa sababu ukiiendekeza itakufikisha mahala pabaya. Yuko shekhe mmoja mimi nilipelekwa kusoma kwake, katengeneza kigoda alafu mkono kaweka hapa. Wewe ukifika unaushika, unaunyanyua, unaubusu kama winchi la bandarini, alafu unaurudisha tena pale pale pale. Kazi yako yeye hata hashughuliki na wewe. Basi nilipofika nikamkuta anazungumza na watu, nikamwambia akamwamkie mzee, kuushika mkono mimi kautikisa, nikamwambia asalamu alaikum kwa mikono. Basi akaniangalia akaniambia usije tena kwangu hapa, huwezi kusoma kwangu mimi. Na nilishindwa kusoma kwake, sababu huwezi kusoma kwake mpaka uwe mtumwa. Ukishakuwa mtumwa ndio unaweza kusoma kwake. Nilishindwa, na mimi ndo nilivyo. Mimi siwezi kunyenyekea kwa binadamu mpaka nikafika kiwango cha kumwabudu, la. Na sivyo nilivyolelewa hata na wazazi wangu. Na mimi vile vile anayesoma kwangu sitaki nimfanye anyenyekee mpaka iwe vile tena mpaka kinuna mia anatetemeka mikojo inamtoka. Sitaki. Sasa kila mmoja na viwango vyake, lakini kumtukuza mtu ipo, lakini naye ajielewe. Ishakuwa natukuzwa tena, sijipandishe tukapanda tukapanda, mwisho atakuwa kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Hayo ndo wanazuoni wa sasa wanajaribu kuyaepuka kwa sababu yanaweza kuleta mashaka. Tumefahamiana eh? Tufahatu masata. Tufahatu masata yadun, tufaha ambalo limeguswa au epo limeguswa na mkono, hadhiyat, uliobahatika, bimasi, kugusa, yadi Rasulillahi, mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hivyo. Min dhalika, katika hayo, aidan vile vile, annahu, kwamba yeye dakhala dhata maratin, aliingia mara moja, ala Abdullah ibn Abbas, kwa sahaba maarufu mwanachuoni Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na babake, bin ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yauma idhin, alikuwa siku hiyo yatawalla imarat al-Basra, ndo anaongoza uamiri wa mji wa Basra Iraki, min qibali Ali ibn Abi Talib, kwa upande wa Ali ibn Abi Talib aliyekuwa khalifa. Sayyidina Ali alikuwa anamjua Ibn Abbas alivyo, eh? Kwa hivyo wakati amekuwa khalifa ndo anatawala, akamteua Ibn Abbas akawa yeye ndo amiri wa Basra, ndo mkuu wa mkoa wote wa nini? Wa Basra, Ibn Abbas. Na ni mwanachuoni. Na ndio maana utakuta baadhi ya elimu za Ibn Abbas zimetokea Iraki, kwa sababu alikuwa mkuu wa mkoa na mwanachuoni. Kazi zote mbili anazo. Kazi za siasa anafanya na msikitini anafundisha. Kwa hivyo watu wakawa wanafaidika. Kwa hivyo shekhe kuwa mwanasiasa na mwanasiasa kuwa shekhe ni jambo lipo. Msije mkashangaa mkiona mashekhe ni wanasiasa au wanasiasa ni mashekhe. Hii imeshatokea katika historia. Farahaba bihi, akamkaribisha Abdullah ibn Abbas ajmala tarhibin, vizuri kumkaribisha. Warafaahu ala sariri, akamnyanyua kwenye kiti chake. Sariri hapa sio kitanda, lile kochi au kile kiti ambacho anakaa mkubwa, akaambia tukae pamoja hapa, na kwa kubwa lile, kaa hapa. Badala ya kumweka mahala pengine wanatazamana, akamweka ubavuni.
Wa ajlasahu an yamini, unaona akamweka upande wake wa kulia. Wakana fil majlisi, na alikuwa katika kikao, taifatu min sadati Quraish, ndio yale kundi la mabwana wa Quraish walikuwa pale. Fataghamazu bihi, wakakonyezana kwa jambo hilo, kila mmoja anamwangalia mwenzio, unaona kinda kamweka kule juu, sisi katuacha chini huko. Wa idha marru bihim yataghamazun, yani wanasemezana kwa nyusi. Kukonyezana inatafsiriwa au kusemezana kwa macho tu. Watahamasu bainahum, wakanong'ona baina yao. Hams ni kunong'ona, fala tasma'u illa hamsa, mnong'ono. Naona mambo hayo, naona mambo hayo, wananong'one mzana. Waqala ba'dhum li ba'dhin, wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, araaitum kaifa rafaa Ibnu Abbas hadha al-abda ala sariri, umemwona Ibnu Abbas ka jinsi alivyomnyanyua huyu mshenzi mtumwa huyu akamweka kwenye kiti chake. Al-abdi mtumwa, ndio anakusudia mshenzi, kamnyanyua mshenzi huyu kamweka kwenye kiti, sisi katuacha huko. Waqad adraka Ibn Abbas, akagundua Ibn Abbas ma yataghamazuna bihi, wanayokonyezana. Faltafata ilaihim, akawageukia, wakala akasema, innal ilma yazidu sharifa sharafan, hakika elimu humzidishia mtukufu utukufu. Sasa pakiwa pana sharifu hana elimu na pana mtu si sharifu hana elimu, nani bora? Sharifu mjinga au asokuwa sharifu mwanachuoni? Wenye kujua hilo wala hawakasiriki, wanasema tu ah, mimi kweli ukoo wangu mtukufu, lakini umenizidi elimu, wanakuheshimu wenye kujua. Lakini usiojua anabaki kwamba yeye mtukufu hata kama hana elimu, kichwa kimejaa upepo kama balloon, anataka aruke hapo hapo eh? Wayarfa'u qadra ahlihi baina nasi, na hunyanyua cheo cha watu wake katika nini, baina ya watu. Wayujlisu almamalika ala alasira, na hukaa pamoja na wafalme katika viti au wale wanaomiliki katika viti vyao, kwa sababu ya elimu. Akawajibu hivyo, huyu ana elimu, ndio maana nimemsogeza mbele kuliko nyinyi. Wa fi dhati sanati, na katika mwaka mmoja, azama Abul Aliyati ala aljihadi, aliazimia Abul Aliya kwenda kwenye jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fa a'adda lil amri uddatahu, akaandaa kwa jambo lile maandalizi yake, yani akajiandaa kisawasawa kwa hilo jambo alilokusudia. Wa hazama amrahu, akaamua jambo lake, ala almudhi, juu ya kwenda ma'al mujahidina, pamoja na wenye kupigana, mujahidina kupigana vita. Falamma tala alayhi subhu, ilipomchomozea asubuhi, fuji abi alamin, alifadhaishwa na maumivu, mubarihatin, makali, fi ihda qadamaihi, katika moja. Mubariha ukasema mubaraha, shadda iko juu au iko chini? Shadda iko juu au iko chini? Mbona mnasema kwa unyonge? Mubaraha, mubariha. Kwa hivyo vile nilivyoisoma mimi mubariha, eh? Msiwe wanyonge. Fafuji abi alamin mubarihatin, eh? Akafadhaishwa na maumivu makali, fi ihda qadamai, katika moja miguu yake miwili. Thumma mazala alalamu, kisha akaendelea maumivu yashtadu, yanazidi, saatan baada saa, muda baada ya muda, kila muda ukisonga mbele maumivu yanazidi. Falamma adahu tabibu, alipomtembelea daktari, qala lahu, akamwambia innahu musabun bil akala, yeye amepata ugonjwa unaitwa akala. Akala ni aina fulani ya kensa, unanyumbuka kidogo au kama ukoma hivi, kama kidole kinalika kidogo kidogo kidogo, mguu unalika kidogo kidogo mpaka unamalizika. Ndio akala, ugonjwa wa kunyumbuka au kunyambuka kidogo kidogo kidogo, unakwenda kama vile ukoma, unamalizika viungo kidogo kidogo kidogo, ndio akala. Inatokana na kula hiyo, yani unalika ule mguu utalika. Qala wa mal akalatu, hajui akala ni nini. Akamwambia akala ni kitu gani ugonjwa huo? Qala, akamwambia dau ni ugonjwa yaakulu ludwa, una kila kiungo, alladhi yahilu bihi, unachokifikia. Ugonjwa ule kila ukifika kwenye kiungo unakila. Kwa hivyo ukifika kwenye kidole unakila kidole mpaka kinakwisha. Ukisogea juu ya kidole unaanza kula mguu wenyewe, au ni mkono, mkono wenyewe, unakwenda hivyo mpaka unakumaliza. Thumma yantakilu ila ma fawqahu, kisha unahamia juu yake.
Hatta yati ala aljasadi kulli, mpaka unaumaliza mwili wote. Yati ala maana unaumaliza mwili. Ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Thumma sta'dhanahu bilmubadarati, kisha akamwomba ruhusa ya kufanya haraka, ila batri saqi, juu ya kukata muundi wake. Muundi ni kutoka kwenye goti kuja zako chini na kutoka kwenye kisigino kuja zako juu, hapa katikati ugoko. Akamwambia tuukate hapa kabla maradhi hayajafika juu, tuukate katikati hapa. Unataka ndo dawa yake hiyo, ili bora tuuokoe mguu wote kwa kukata hichi kipande. Faadhina lahu ala kurhi minhu, akamruhusu pamoja na kuchukia, hapendi, lakini akamwambia haya bwana, kama ndo hakuna budi kata. Ahdhara tabibu, akahudhurisha yule daktari mabadhi'ahu, visu vyake au mikasi yake. Almabadhi'u jam'u mibdha wa huwa al-alatu, nayo ni nyenzo, alati yushaqu bil jildu, hupasulia ngozi, ni visu vya kukata. Akahudhurisha yule, akaleta yule daktari visu vyake, lishaqi lahmi, kwanza kuikata nyama, wa munasharati wa manashira, una misumeno yake, linashri al'azmi, kwa ajili ya kukata mfupa. Visu vikate nyama na msumeno ukate nini? Mfupa, kwa sababu kisu hakikati mfupa. Kwa hivyo akaleta visu vya kukata nyama, alafu msumeno wa kukata nini? Mfupa. Akavileta visu vya kukata nyama na misumeno, manashir ni mingi, minshari ndio mmoja. Thumma qala lahu, kisha akamwambia, aturidu an nasqiyaka jur'atan min mukhaddirin, unataka tukunyweshe funda moja la dawa ya kupoteza fahamu, ya maumivu, ya kuondosha maumivu. Funda moja ni ile kama kikombe cha kahawa tukunyweshe. Na hii mukhadiri inakuwa ni pombe, ndio ile mihadarati, kokeni, heroin, zote hizi. Ile ilitengenezwa kwa ajili ya operation hospitali, nuskaputi, inaitwa nuskaputi. Siku hizi kuna ile ya hewa, unapuliziwa tu alafu unalala. Na iko ya jeshini, wakitaka kupigana vita wanaipuliza kwenye kambi, maadui wanalala, wanavamia, ziko, lakini asili yake ni ulevi. Tena ndio hizi kokeni na heroin zote hizo, lakini zina kazi zake maalum kwenye matibabu, zinafaa kwa sababu unakuwa hupati maumivu wakati unafanywa lile jambo, lakini kisha kutoka unaumia, unaweza kuanza kupiga makelele lakini kama ganzi. Shindano za ganzi zote ni pombe zile, zote zile ni pombe. Na ndio maana mtu akiwa mlevi sana ganzi haimkamati. Mara naambia hebu acha kwanza wiki nzima ili damu isafike, alafu ndio upigwe ganzi. Jitu levi alikamati shindano ya ganzi, kwa sababu tokea hapo yeye mlevi, na pengine ile dozi ni ndogo kuliko unaopiga yeye. Ikitiwa mle wale blood cells unasema cha mtoto huyo, bado kabisa hicho cha mtoto. Kwa hivyo ni maumivu, ni mukhaddir, ni mukhaddirati. Na ndo asili yale madawa ya kulevya yalitengenezwa kwa ajili ya operesheni, kwa ajili ya upasuaji na kwa ajili ya vita, kuwapulizia maadui. Zamani walikuwa wanachukua muanzi mwembamba hivi, alafu anaitia mwisho kule, alafu anakwenda mtu kidogo ananyemelea penye tundo dirisha, anapuliza. Ikishaingia ile basi, anayevuta twende, anakoroma, anayevuta twende. Lakini bahati nzuri sana, mtu anayevuta bangi sana haimkamati. Hii ndio bahati nzuri. Rasta ndio wanavyotuambia kwenye mambo. Na ndio maana kule jeshini wakati wa vita, wanajeshi wengi wanavuta bangi. Wa kule vitani wanavuta bangi sana kule, kwa sababu ikipulizwa ile, yule mvutaji wa kweli haimkamati, anasema hiyo cha mtoto, mimi tayari zishakuwa nyingi humu ndani ya kichwa. Ndio anawaokoa wenzake.
Kwa hiyo ukisema ukweli ni testi kidogo.
Akutesti vizuri, jaribu tu. Si unataka wewe? Tunazungumza taaluma, tumesema wakati wa taaluma tufichane. Na kama watu watakata vipande hivi kwa madhumuni yao wakate. Sheikh Msabah isifu bangi, ndio watakachosema. Si tunaeleza habari za vita, habari za mapambano, habari za matibabu, lakini wao wana madhumuni mengi, wameshindwa kisiasa, sasa wanataka kutumia mbinu nyingine. Hawanipati ng'o. Ginja nginja tutakwenda namna kama sisi tuko katika kufundisha, hatuko katika mapambano, sio wala hatuko kwenye mambo ya tuko katika kuwafundisha watu taaluma. Watu wajue dini yao, wajue sheria, wajue nchi inasema nini, wajue dini inasema nini, wajue kuishi. Wao wako tu kwenye mambo yale yale ya ndoto za Alinyacha mpaka leo.
Itabidi hiyo testi yake labda
Jaribu wewe, unataka kujaribu wewe?
Basi nimeshajaribu zamani, mimi na rasta nini kuwauliza watu, tumejaribu kuwauliza watu watueleze, sio au sio rasta? Twende bwana, tunasomesha. Kwa hivyo akamwambia habari za mukhadire, na ujue kwamba huyu ni katika matabina. Tizama msimamo wake, na yule ni daktari, yeye anazungumza mambo ya daktari. Tumefahamiana eh? Haya. Likai la tashura, ili usihisi bialami shaqi, maumivu ya kupasuliwa, walbatri, na kukatwa. Ili usihisi maumivu ya kupasuliwa na kukatwa, tukupe hii. Unaona, lengo lake ni kumuondolea maumivu wakati ule anafanyiwa kile kitendo. Faqala, akasema bal hunaka ma huwa khairu min dhalika, hapana, lipo jambo bora kuliko hilo unalosema wewe, mimi nalo jingine. Faqala tabibu wa ma huwa, daktari akamwambia jambo gani hilo ambalo atamie silijui, sasa hebu nieleze. Faqala, akasema ahdhiru li qari'an yutqinu kitab Allah, leteni msomaji anayesoma vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, muniwekee hapa. Wajaluhu, na mwambieni yaqra'u, asome alayya kwangu, ma tayasara min ayati albayinati, zozote zitakazokuwa nyepesi katika aya za Qur'ani. Mimi nikisikiliza Qur'ani nasahau haya maumivu. Wewe unaweza? Mimi siwezi. Yeye akisikiliza Qur'ani akili yake inachukuliwa na Qur'ani yote, anasahau kama anakatwa mguu. Hao ni matabina, sio masahaba. Masahaba tumemalizana nao, tunazungumza habari za matabi. Ndio maana kukwambieni, baadhi ya wataalamu wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kaleta maajabu duniani, sikazalisha waumini wenye imani za hali ya juu, wakafanya miujiza nao. Maana kwa nao ni muujiza, makarama ya Mwenyezi Mungu amejitokeza. Kwa yeye akisikiliza Qur'ani, maumivu ya kukatwa mfupa hayahisi. Tendeni bado sahaba kama sisi tabiina. Je, fa idha raaitumuni qad ihmarra wajhi, mkiniona umepiga wekundu uso wangu, watasaat hadakaya, na ametanuka macho yangu, wa thabata nadhari, na umetulia mtazamo wangu, fi samai, katika mbingu, fafalu bi ma shitum, nifanyeni mnachokitaka. Mimi nisomee Qur'ani, alafu mkiniona kad ihmarra wajhi, uso wangu ushakuwa mwekundu, watasaat hadakaya, na macho yangu yametanuka, nimekodoa macho, wa thabata nadhari, na umetulia mtazamo wangu, fi samai, katika mbingu, natazama juu tu hivi, umekodoa macho na uso umekuwa mwekundu, basi hapo pasueni tu, nitakuwa sipo mimi. Mimi naihisi pepo na nahisi neema za Mwenyezi Mungu, najiona niko peponi, hata dunia siko tena. Ambayo hii wanayo mabuda katika dini yao, inaitwa nini ile? Meditation. Inaitwa meditation. Meditation manake kuitoa fikra katika eneo ukaipeleka kwingine. Wanaweza kukaa hivi saa nzima na mwisho ikawa haoni chochote kinachoendelea hapo, hasikii chochote, hata kupiga kelele hapo. Yeye anasafiri, akili yake iko nje ya hilo eneo, halafu anarudi kidogo kidogo, hapo anafunga safari, anaagana na watu, anaondoka na anajiona kasafiri ya saa yupo. Na wakati mwingine anafumba macho, akifumba macho ndo kabisa. Inaitwa meditation. Watu wa karate, kung fu, yoga wanafahamu kitu kinachoitwa meditation. Na Rastafari wanayo meditation au hawana? Wewe Rasta, hebu niambie, Rasta wanayo meditation hawana? Wanayo eh? Baada ya kupuliza au kabla ya kupuliza? Mabuda wanazo za kila aina. Meditation kwa mabuda ndio nyingi sana. Inaitwa meditation. Kwao ni sehemu ya ibada. Na wakati mwingine kama akili imechoka ina tafrani, unaitoa. Sasa baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu wamesema haifai kufanya meditation. Wengine wanasema inafaa. Huyu inaonekana anafanya meditation. Kwa hivyo wewe unaweza kukaa hivi ukaipeleka akili yako peponi, mahurul aini wanakukogesha, wanakushika viungo, usio kashusha mzigo tu. Meditation ni kuitoa akili pale ukaipeleka mahala pengine. Kwa hivyo akafanya kinaitwa meditation. Hatari. Twende basi, fafalu bi ma shitum, fanafadhu amrahu, wakaitekeleza amri yake, wabataru, wakakata atmahu, mfupa wake. Falamma afaqa, alipozinduka, qala lahu tabibu, daktari akamwambia, kaannaka lam tashur bi alami shaqi wal batri, Inaonekana kama kwamba hujahisi we maumivu ya kupasuliwa, kukatwa na kupasuliwa, kupasuliwa na kukatwa. Faqala, akasema, laqad shaghalani bardu hubbillah, imenishughulisha baridi ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Wa halawatu ma sami'tu, na utamu ndichokisikia, min kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, an hararatil manashiri, dhidi ya joto la misumeno. Sikulisikia joto la misumeno kwa sababu akili yangu ilikuwa kwenye baridi ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Thumma akhadha rijlahu biyadihi, kisha ule mguu wake uliokatwa akaushika kwa mkono wake, wa nadhara, akautizama, waqala, akasema, idha laqitu rabbi yawma alqiyamati wasalani, nitakapokutana na Mwenyezi Mungu siku ya kiyama na akaniuliza, hal mashaitu biki, nimekwenda na wewe mundu 40 sana, tangu miaka 40, ila muharramin, katika la haramu, au masastu biki, au nimegusa kwa wewe ghaira mubahin, kisichokuwa cha halali, la aqulanna la, nitasema hapana, mguu huu haujawahi kwenda kwenye haramu wala hujagusa jambo ambalo si halali. Wa ana sadiqun fima aqulu insha Allah, na mimi ni mkweli katika ninachokisema apendapo Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alipokuwa. Wa ba'du, na baada ya hayo, faqad balagha min tuqa bil aliya, ilifikia katika uchamungu wa huyu Abul Aliya, wa taraqubihi li yaumil akhirah, la akhiri, na kuingojea kwake siku ya akhira. Taraqub maana yake kungojea, wastidadi, na kujiandaa kwake, liliqai rabbihi, kukutana na Mola wake, annahu, kwamba yeye aadda li nafsihi kafanan, aliandalia nafsi yake sanda tayari. Na nimesema hili nalo baadhi ya wachamungu wa zamani walikuwa wanafanya, anaandaa sanda yake, na wengine mpaka mahala pa kuzikwa anapanda, hapa ndo patakuwa kaburi langu, na wengine wanalichimba kabisa. Baadhi ya wanazuoni wamekataza, wamesema hiyo itakuwa kama vile unakuwa na wasiwasi, lakini wengine wanasema si wasiwasi, kwa mtu na sanda yake tayari na kaburi lake tayari. Mimi yuko mmoja katika mashehe alinambia, bwana, unaona hapa wewe unakwenda zako, unakwenda kumwaga, unakwenda zako, lakini hapa insha Allah ndo nitakapozikwa mimi. Ikitokea unakwenda makini, unakwenda kumwaga na kwenda nje, itakapotokea umerudi nishakufa, basi uje hapa. Nimekwenda kweli, kurudi kishakufa. Nikaenda pale pale na nikakuta kazikwa pale pale aliponionyesha. Wapo watu wanakuwa ushapanga mambo yao kabisa, na mimi sidhani kama ni kosa, si kosa. Na alikuwa kama vile anahisi kwa tena kwa muda huo na alipokuwa atakuwa kesha nini, kisha fariki. Almuhim, hayo mimi nayazungumza kwa uzoefu. Wa anahu kana yalbasu kafanahu, huyu kalizidi, na kwamba alikuwa anaivaa sanda yake kila shahrin maratan, kila mwezi japo mara moja. Thumma yarudduhu ila makani, kisha anairudisha pale pale ilipo. Kila mwezi anaivaa mara moja, ikuzoee hii ikuzoee huyu kazidi. Ndio mengine haya wanazuoni wanasema tuwafunge speed governor hawa, wamekwenda mno. Anaivaa kila mwezi mara moja alafu anairudisha mahala pake. Hii ikuzoee ndani ya huu mwili. Haya wengine tuwaachie wenyewe. Nia yake sio mbaya, ni nzuri. Ewe wakukute watu njiani umevaa sanda, sio utasema ushadata. Sheikh Saba akavaa sanda, yule tayari akili zishaharibika. Itakuwa tabu kidogo. Walaqad awsa 17 marra, na ametoa wasia mara 17. Wa huwa sahihun salimu, na hali ya kuwa ni mzima, lakini mara 17 akatoa wasia kama vile atakufa. Wa kana yuhaddidu likulli wasiyatin ajalan, na kila wasia alikuwa anauwekea muda kwamba mwanze kutekeleza ikifika muda fulani, na haikutokea. Mara 10 na ngapi? 17. Ikifika muda fulani anzeni kutekeleza, alafu baada ya muda ule ana cancel, anasema bado nipo, kumbe sijaondoka. Fa idha jaa ajaluha nadhara fiha, ukija muda wake anaitazama tena upya. Fa imma an yuadila, ama usawazishe, wa imma an yubadila, au abadilishe, wa imma an yumdhiha, au aupitishe. Wa fi shahri Shawwal, na katika mwezi wa Shawwali. Mwezi wa Shawwali unajulikana ni mwezi unaofuata baada ya nini? Baada ya Ramadhani. Hauko mbali sana na sisi. Hii ni Shaaban. Tukimaliza Shaabani tuko nusu ya Shaabani leo. Tukimaliza Shaabani tunaingia tukimaliza Ramadhani tunaingia Shawwal. Wa fi shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, yani ni mfungo gani? Mfungo mosi Kiswahili unaitwa. Sanata 93 lilhijra, katika mwaka wa 93 Hijiria. Madha Abul Aliya, alikwenda Abul Aliya ila liqai rabbi, kukutana na Mola wake, na alikufa. Tahira dhaili, msafi wa mkia. Ili ni fumbo, na mkia wake safi, yani huku nyuma hakuna machafu aliyoyaacha.
Ndio muradi wake. Hilo ni fumbo, mkia wake safi, maanake huku nyuma hakuna machafu aliyoyaacha. Naqiya nafsi, msafi wa nafsi, wathiqan birahmati rabbi, akiwa na imani na rehema za Mola wake zitamkuta, mutashawiqan, akiwa na shauku ila liqai nabii, kukutana nabii wake sallallahu alayhi wasallam.
Leo ni 15 Shaabani. Utukufu wa siku hii ya leo na kesho kufunga ni sunna.
Mwezi wa Shaabani si mwezi uliokatazwa watu kufunga, lakini inaonekana tu katika 15 zinazomalizia Mtume salamu hakupendelea kufunga katika siku hizo kwa sababu ya kujipa nguvu ya kuja kuanza na Ramadhani. Lakini kusema labda kuna siku ya haramu kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani, hakuna siku ya haramu kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani. Sasa kama mtu amependa kufunga Shaabani katika wiki mbili za mwanzo, siku yote katika siku hizo, hakuna mtu atakayemkataza. Ama kusema kuwa mwezi 15 Shaabani ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anaipitisha bajeti ya mwaka mzima ya riziki za watu, si jambo ambalo lina hoja za kuweza kulitetea. Inaonekana kuna eneo katika Iraki walikuwa kwa watu wanaamini hivyo, lakini kulitetea kwa hoja hasa kwamba leo ndo siku ya kupitishwa bajeti ya Mwenyezi Mungu, kwa hoja hakuna za kutetea. Kwa hivyo wako watu wamelikuza wakasema ni siku ya kasmati riziki, riziki ndio inagawiwa na nini Wakaweka na kufunga ni muhimu ili riziki zako zipangwe vizuri na hivi na hivi. Hayo ni mawazo. Na wao hawakusema sunna, wamesema mustahabu. Pia hawakusema sunna, wamesema wanapendelea tu. Lakini kusema ni haramu kufunga pia hakuna uharamu wote wa kufunga. Kwa hivyo mimi silichukulii mkazo mkubwa sana katika kulizungumza wala kugombana sana na watu katika jambo hili, kwa sababu haramu wa kufunga haupo, na hoja ya kuthibitisha kwamba ndio siku inogaiwa riziki pia hazijasimama. Sasa tunakwenda kwenye nini? Ni ubishi tu uliokuwa hauna lazima. Aliyefunga mimi sina ugomvi naye, na aliyekula sina ugomvi naye. Nani mwingine na swali? Naam.
Kuna ile kusikia ile hadithi nasema zama iliyokuwa bora ni zile za mtume akafuata masahaba akafuata tabiina mpaka wanafikia.
Ndio.
Alafu kuna nyingine naambiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watakuja watu watanipenda, anaambia masahaba kuliko mimi. Sema kwa hakika kama masahaba.
Kweli kuna kidogo utatanishi katika kuzitetea hizo hoja zote mbili. Hoja ya kusema karne bora ni zile zilizokuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi inayosema kwamba watakuwepo watu watakuwa ni wenzangu masahaba, ndugu zangu. Masahaba wakamwambia kwa ni sisi ndugu zako? Akasema hapana, ndugu zangu ni wale ambao watakuja baada yenu, hawajaniona wataniamini. Sasa unaanza kupata kidogo mkanganyiko, hawa nao watakuwa bora vipi? Tunajibu, alipozungumzia karne bora anazungumzia kizazi kizima kinaposhikamana chenyewe. Unaona, ubora wa pamoja, si ubora wa mtu mmoja mmoja. Alipozungumzia watakaokuja baadaye, anazungumzia ubora wa mtu mmoja mmoja mmoja. Kwa hivyo inawezekana kabisa, kama mfano sisi sasa hivi, zamani palikuwa pana wanazuoni, lakini wanazuoni wa zamani walikuwa wanaheshimiana, wanapendana, wanakutana, wanakosoana kistaarabu, kwamba ukikosea hawakuripui, hawafanyi radi wala ngurumo wala umwesa. Anakufuata, bwana, umesomesha kitu kadha kadha, umesema jambo kadha, mbona sisi wajihi huo hatujui, tunaona hivi na hivi kwenye vitabu, hebu tuelimishe. Unafika sasa, nimekosea bwana, sasa basi nitakwenda kurekebisha. Basi ilikuwa ndio namna kama hiyo. Ndio maana ukakuta masheikh wa zamani kutupiana maneno na nini ilikuwa hakuna, kwa sababu kuna adabu nyingi sana. Siku hizi watu wanavizia, kateleza wapi tumbomoe. Yaani tumekaliana kwa hiyo ubaya na kushambuliana na nini. Kwa hivyo pengine kwa sasa tuna elimu kubwa baadhi yetu kuliko wale wa zamani, lakini kwa kukosea hizi desturi na nini imekuwa hatuonekani sisi wa zamani kuliko. Kwa hivyo kwa ule mshikamano na upamoja, wale wa mwanzo walikuwa bora zaidi. Lakini katika kesi ya mtu mmoja mmoja unaweza kupata mtu sasa akamzidi mtu yule wa zamani kama yeye, lakini yeye kama sika kwa mzunguko kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo ipo katika daraja ipo. Na swali jingine kama lipo.
Sasa kuna ule uharamu wa kuchukua picha ama video kipindi cha harusi
Kamera haijawa na uharamu wala picha hazijawa na uharamu katika uwekaji wa kumbukumbu. Tunafahamu kuwa wako wenye misimamo mikali, lakini kwa wastani wanazuoni wengi hawajasema kwamba kamera ni haramu, picha ni haramu. Hakuna hivyo. Labda yeye anahisi kwamba kuna mambo yanafanyika yanawekwa kwenye rekodi ambayo hayatakiwi kutoka hadharani. Kwa mfano kitchen party
Ni harusi hapa msikitini ama
kama hivi hapa, mfano naozesha, yeye hataki, basi ndo msimamo wake huo, pengine
ngoma
ndo uko hivyo hivyo aliposema yeye msimamo wake. Mimi wangu mimi hauko hivyo aliposema yeye, si haramu
hauna dalili
ya kuharamisha. Kasema yeye, kaitoa hoja ya kuharamisha, ukasema tu hataki, basi mimi nasema nataka.
akasema
Ngoma imekwisha. Kama ni kusema tu, si yeye kasema hataki, mimi nasema nataka. Kama angetoa hoja ukanambia hoja yake ni 1 2 3 4, ningekwambia na mimi hoja yangu 1 2 3 4. Kumbe unasema tu, kasema yeye hataki, basi na mimi nasema nataka, ngoma imekwisha.
mimi hataki kama yeye anaharamisha, anasema
Kama yeye anasema haramu, mimi nasema halali, sikasema tu. Katoa hoja.
msimamo wangu kama huo.
Katoa hoja. Kama kutoa hoja basi mwacheni. Sasa hana hoja, kasema mimi sitaki na ni haramu, nasema mimi nataka na ni halali, si basi tumemaliza. Angetoa hoja ukaniletea, angekwambia hoja zake si sahihi na zangu mimi ni sahihi, 1 2 3 4. Lakini kwa kuchukua tu, kwa kuwa kasema yeye haramu, kasema yeye hataki, tena mimi nianze kukurupuka tu halali wa hoja hizi na hoja hizi, mimi siendeshwi namna hiyo. Madhali kasema yeye haramu na hataki, mimi nasema halali na ninataka, tumemaliza. Angetoa hoja na mimi ningejibu nini? Hajatoa hoja, sijibu hoja. Mwingine? Naam.
Sayyidina Ali ana watoto wengi, lakini kwa nini Mashia anakuwa anataja Hussein peke yake?
Mimi si Shia, kwa hivyo siwezi kujibu kwa niaba ya Shia. Kwa nini Mashia wanamtaja zaidi ya Hassan na Hussein kuliko wengine? Mimi siwezi kujibu kwa sababu mimi si Shia. Tumefahamiana? Lakini labda tu niseme kwamba Hassan na Hussein ni watoto waliozaliwa na Bibi Fatima, na utukufu wa Ali bin Abi Talib na Bibi Fatima inakuwa ni plus, vitu viwili kwa mtazamo wao. Lakini kama ana watoto wengine kwa sio kwa Bibi Fatima, utukufu hauwezi kuwa plus. Kwa hivyo wao zaidi na hasa zaidi wanasafiria Bibi Fatima kuliko Ali mwenyewe. Kwa hivyo wanatizama wajukuu hasa wa Mtume ni nani, sio tu watoto wa Ali. Umenifahamu? Kwa hivyo hapo ndio wanapoangalia, wanamwangalia Bibi Fatima na wale aliowazaa. Hao wengine kama walizaliwa na sio kwa Bibi Fatima, hawawezi kuwa sawa sawa na wale waliozaliwa na Bibi Fatima kwa mtazamo wao.
Pia wanatoa kipaumbele zaidi Hussein, kipaumbele zaidi Hussein.
Eh? Sasa hilo jingine, lile la kwanza lishakwisha, la wawili Hassan na Hussein. Sasa kwa nini ndani ya Hassan na Hussein, Hussein awe amepewa nafasi kubwa kuliko Hassan? Sijibu mimi, maana mimi si Shia. Uniulize mimi kama Shia, unawauliza Mashia lakini umeacha kuwauliza wao na kuja kuniuliza mimi, ukiamini kwamba mimi naweza kujibu kwa niaba yao. Umefahamu? Na mimi wanaweza kukasirika ukasema kwa ni wewe Shia, mbona unajibu kwa niaba yetu? Mimi nitakwambia ninachofahamu ni kwamba maisha ya Al-Hasan radhiallahu anhu na maisha ya Al-Hussein ni namna mbili tofauti. Imeonekana maisha ya Al-Hasan ni kucompromise, alikubali mwafaka na Muawiya, alafu baadaye Muawiya akamgeuka. Umenifahamu? Palipotokea ugomvi baada ya kufa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Muawiya na Al-Hasan walikuwa hawaelewani, na Al-Hasan ndio alikuwa nafasi yake ashike nafasi, lakini akakubali kusaini makubaliano na Muawiya kwamba ili Waislamu wawe na amani, ongoza wewe Muawiya, kwa sababu ni mkubwa, mtu mzima, mpaka utakapofariki wewe urudi kwangu au kwa ndugu yangu Hussein, ule uongozi. Aka compromise, nchi ikatulia. Muawiya akaana tamba. Alipokufa Muawiya, wasia wake hakurudisha tena uongozi kwa Al-Hasan. Na kwanza Al-Hasan alikufa hapo katikati, na inaaminika kwamba kufa kwake alitiliwa sumu. Halafu Muawiya akaacha wasia kwamba uongozi apewe mwanawe Yazidi. Ndio Hussein alipokuja kukasirika akasema, itakuwaje upewe wewe uongozi na uongozi ni wetu sisi, tulimwachia baba yako kwa ajili ya amani tu. Ndio Yazidi sasa na Hussein wakawa na bifu kali sana, nayo ikaishia kwa kuuliwa Hussein katika uwanja wa Karbala. Kwa hivyo ukitaka zaidi Shia watakueleza kwa kirefu. Masuni wanayanyamazia, hawasemi sana, ibadhi hawataki hata kuyasikia, lakini Shia wanayafafanua kwa kirefu. Na sasa hivi wameingia na Salafia, nao wanatoa ufafanuzi.
Hawanyamazi. Lakini masuni wengine wanapenda kunyamaza. Tuligusia gusia wakati tunasoma suwaru min hayati asahaba mambo haya. Ipo haja wakati mwingine ya kuyaeleza yakafahamika. Na kwa vyovyote itakavyokuwa, Muawiya na Yazidi wamefanya makosa makubwa. Kwa vyovyote itakavyokuwa, ukiwapendelea Muawiya na Yazidi katika hili, kwa kweli kihistoria hujachambua vizuri. Tumefahamiana? Na mambo mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.